Ya alama hapa Kenya, Uganda na Tanzania. Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji, na asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mimi ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Kamati ya Bunge la Kitaifa kuhusu uteuzi inayoongozwa na Spika Moses Wetangula alasiri ya leo imewapiga msasa wateule wawili wa baraza la mawaziri na katika juhudi za kujaza nafasi za wizara za utumishi wa umma na jinsia, utamaduni na sanaa katika serikali ya Kenya Kwanza. Akifika mbele ya kamati hiyo, mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku ameahidi kuendeleza usawa na ushirikishwaji kwa kupigania makundi ya walio wachache nchini wakiwemo watu wenye ulemavu. Mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Mike Kagwongo anatufungulia jamvi letu la upeo.
And the government should actually be working.
Saa 7:30 Jumatatu, jopo la wabunge wa kamati ya uteuzi wakiongozwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula walianza kuwapiga msasa walioteuliwa na Rais William Ruto katika baraza la mawaziri. Kikao cha alasiri kikishuhudia waziri mteule wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku akikabiliana na jopo hilo. Katika kujitetea kwake, Ruku aliahidi kuendeleza ushirikishwaji na usawa kwa kusimamia kidete kutetea jamii zilizotengwa, wakiwemo watu wenye ulemavu.
That public service create an enabling environment if it's a businesses which are coming to seek services in government in terms of business registration. At the moment, it's about a week or so for a business to be registered.
Iwapo wataidhinishwa, mbunge huyo wa mara ya kwanza bungeni kutoka Mbeere Kaskazini amesema hatavumilia ufisadi katika sekta ya umma na kwamba ana mpango wa kuhudumu bila woga wala upendeleo, kutokomeza ukosefu wa ajira na kutoa fursa ya ajira bila upendeleo kwa Wakenya.
The issues of employment will be cut across. The face of Kenya must be seen as per our constitution, as per Article 232 of our constitution.
Akifika mbele ya wabunge kwa ajili ya uhakiki hapa jijini Nairobi, Ruku ametangaza thamani yake kuwa ya shilingi milioni 377 zilizosambazwa katika mali, akiba na hisa miongoni mwa zingine.
From private company, 250 million, motor vehicles, about 12 million, a total of 377 million.
Kufuatia ahadi yake ya kusaidia familia ya marehemu Seneta William Cheptumo, kiongozi wa taifa alimteua mkewe mwenda zake Hannah Wendot Cheptumo kushika wadhifa wa kuwa mkuu wa Wizara ya Jinsia, Sanaa na Utamaduni. Hannah akiwa wa pili kufika mbele ya jopo la Spika Moses Wetangula, huku akibaini kuwa kanuni za kijinsia nchini bado hazijaafikiwa. Wendot amesisitiza kuwa Wakenya hawawezi kuwakilishwa kikweli bila ushiriki kamili wa wanawake katika utawala.
And particularly Article 27(8) provides that no two-thirds, there should be no representation or in not more than two-thirds of either gender. And as it stands now, it has not been realized in Parliament and in the Senate. It has been realized at the county under Article 177.
Wendot amesisitiza kuwa Wakenya hawawezi kuwakilishwa kikweli bila ushiriki kamili wa wanawake katika utawala.
The other thing that should be amended is the election laws, so that a party, when they bring their, from the ground, when they bring their lists, they should be able to comply with the two-thirds gender rule at the party level.
Wizara ya Jinsia imekuwa bila waziri tangu kamati ya bunge ya kitaifa kuhusu uteuzi ilipokataa uteuzi wa Stella Soi Langat mnamo Agosti mwaka 2024. Mike Kagwongo, TV47, Nairobi.
310.